Michezo, karibu sana kwenye kujuzana habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo ambazo tunaketi pamoja, lakini pia tunazimulika kiundani zaidi habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo. Kubwa zaidi ambapo tunakuja kuitazama ni kuhusiana na suala zima la usajili, ambapo yapo mengi kweli kweli ambayo yanazidi kushika kasi kunako medani za kimichezo. Tunatua ndani ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kweli kweli yanazidi kushika kasi. Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho amevujisha usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Brazil Roberto Oliveira Robertinho amesema kwamba jumla ya wachezaji watatu tayari wao wamekwisha kamilika na kilichobaki ni kuwatambulisha wachezaji wanaotajwa kumalizana na Simba hadi hivi sasa na kwa kuwapa mikataba miaka miwili ni mfungaji bora wa Rwanda Willy Andre Onana anayekipiga ndani ya klabu ya Rayon Sports, lakini pia mshambuliaji wa Vipers Sports Club nchini Uganda Milton Karisa. Taarifa zipo zingine kuhusiana na Simba kuwaleta wachezaji wa kigeni zaidi ya wawili ambao waliletwa kwa ajili ya kukamilisha usajili wao. Akizungumza na moja kati ya gazeti kubwa la kimichezo kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa siku ya leo, Robertinho amesema kwamba kuna wachezaji watatu waliosajiliwa na wote wapo katika mipango yake baada ya kukabidhi ripoti ya usajili kwa uongozi wa klabu hiyo. Lakini pia Robertinho alisema kwamba amefurahishwa na jambo hilo ambalo wamelifanya viongozi wa klabu ya Simba kwa kuwasajili wachezaji waliokuwepo kwenye mipango yake kwa msimu unaokuja 2023 2024. Hadi hivi sasa wachezaji kama watatu waliosajiliwa wote ni sehemu ya mipango yangu na baada ya kukabidhi ripoti kwa viongozi wangu nimefurahishwa sana na jambo hili na naamini kwamba kumalizika kwa orodha niliyoitoa kwenye ripoti yangu nitakuwa na timu bora na imara itakayoleta ushindani mkubwa kwa msimu ujao 2023 2024. Nawashukuru viongozi wangu. Hii imenipa matumaini makubwa kwa sisi kufanya vizuri na naamini kwamba nitafanya kazi yangu vizuri zaidi kwa msimu unaokuja, alisema Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Na hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na swala zima la usajili. Lakini pia klabu ya Simba imeweza pia kuachana na wachezaji takriban wachezaji 7 hadi hivi sasa baada ya kuachana na nyota wake Augustine Okrah kutokea nchini Ghana, lakini pia aliachana na mchezaji mwingine ambapo ni Mohamed Ouattara, lakini pia mchezaji kama baadhi ya wachezaji ambao wengine ni wazawa ambao ni mtu kama Erasto Edward Nyoni, lakini pia mkongwe Jonas Gerald Mkude, lakini pia wachezaji kama kina Beno David Kakolanya na wachezaji wengine kadha kadha ambao pia wamekwisha pewa mkono kwa heri kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba inazidi pia kuhakikisha kwamba inaboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja 2023 2024 kwa kuongeza pia wachezaji ambao wanakuwa na tija ndani ya klabu ya Simba kwa msimu unaokuja. Hivyo inawezekana pia tukashuhudia pia wachezaji wengine kadha kadha wakiendelea kuteremshwa ndani ya klabu hiyo, na ni mara baada ya kuacha takriban wachezaji 7, pia kuna wachezaji wengine ambao inawezekana pia tukawashuhudia ndani ya klabu ya Simba kwa msimu unaokuja wakija kuongeza kitu ndani ya klabu ya Simba. Hivyo inawezekana pia tukashuhudia usajili mkubwa ndani ya klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha kikosi chao kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuchuana kwenye michuano mbalimbali ambapo klabu ya Simba itakuwa na kazi ya kwenda kufanya moja kwa moja kunako michuano hiyo moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeweza pia kusogezea kutoka ndani ya klabu ya Simba, ambapo ni hapo mengi kweli kweli kuhusiana na suala zima la usajili, ambapo pia ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuwa pasua kichwa kwa viongozi wa klabu ya Simba kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha kikosi chao kwa msimu unaokuja, msimu 2023 2024, kwa kujenga kikosi ambacho kiko imara zaidi kwa ajili ya michuano mbalimbali ambapo klabu ya Simba itakuwa inachuana ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya FA na michuano mipya barani Afrika, yaani CAF Super League, lakini pia michuano ya CAF Champions League. Hivyo ni Simba kwa sasa hivi inahakikisha kwamba inaendelea kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja ambapo itakuwa ina mechi nyingi kweli kweli za kimataifa lakini pia za kitaifa, ambao klabu ya Simba itakuwa inachuana kuhakikisha kwamba inaweka heshima kunako medani za kimichezo. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo Nimeona ni vyema kuhakikisha kwamba ninakusogezea mwanamichezo uweze pia kuinyaka kweli kweli mwanamichezo popote pale ilipoendelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunazidi pia kuzisogeza kwako mwanamichezo moja kwa moja.